Ni shirikisho, ila Simba ndio inawakilisha nchi ya Tanzania. Simba, Yanga ni shirikisho, sawa. Kwa hiyo Simba sisi tunawakilisha nchi ya Tanzania kwamba tunawakilishaje klabu bingwa.
Huyu
Kuna miaka 4 Yanga hawajawahi kufika
anasema anashiriki klabu bingwa. Anasema klabu bingwa.
klabu bingwa, sawa. Simba imetoboa na imewakilisha wao mpaka wamepanda hii leo, na leo tunataka kuonesha action.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na mechi ya leo. Pressure kwako ikoje?
Pressure mimi iko sawa, uongozi uko sawa, benchi la ufundi Simba na hakikisha iko sawa vizuri, iko poa. Tunahakikisha kwamba leo tunachukua pointi 3 muhimu kutoka Simba. Hawezi kutusumbua hawa Yanga kwa leo, kwa sababu sisi ndio wenyeji. Hawa leo tunawapiga goli 3, wanaenda kulala. Tumeonea huruma goli 2.
Huruma?
Goli 2.
Tani kweli?
Brother, itakapofika saa 3 itajulikana baba nani, mtoto nani. Mtoto wa kwenda shule, baba wa kutafuta pesa, mtoto aende shule.
Unampiga ngapi?
Huyu kwa sababu kaleta jeuri na dharau, 3 zinamuhusu.
Kweli mjomba, tatu zinakosa.
Tukifungwa 3 bora tujiue.
Eh?
Tukifungwa 3 bora tujiue.
Kabisa.
Sio Simba kimataifa hii.
Maneno bro.
Sio Simba kimataifa hii.
Ukipiga tatu mimi nitaanza nayo, ukipiga tatu na kutafuta.
Bora tujiue. Bora nijiue.
Bora?
Bana, mimi natokea Dodoma.
Jamani.
Weusi spare parts. Niko Dodoma pale. Ila tukipigwa 3 na hawa Yanga, bora nijiue.
Bora ufe. Bora
Nitapanda ndege niondoke, yani jiulie kwenye ndege. Lakini sio hawa wapumbavu.
na sasa tu
Umeshaelewa? Ila Simba hawa tutawalipiza kisasi kwa sababu walitufunga mbele ya rais. Leo hii tunalipiza kisasi. Simba ni ya moto. Simba ni ya moto.
ya moto. Kuna shabiki ameniambia kwamba ukipiga goli tatu nenda kajinyongee kule Avic Town katika kambi ya Yanga.
Si tunajinyongea hapa hapa.
Wapi?
Kama tumefungwa na hawa Yanga, bora tujinyongee hapa Taifa.
Hapa hapa. Atajinyongea kwenye ndege huyo. Kwenye ndege basi.
Au kwenye ndege.
Bana, lipi ambalo ungezungumzia kuhusiana na mechi ya leo, kwamba Yanga akishinda leo basi anatangaza ubingwa mbele ya mtani?
Ninachoshukuru leo mechi iko vizuri, amshamsha iko vizuri, na pia nawashukuru washabiki tumekuja kwa wingi. Pia tuna uhakika leo wana Simba tunashinda kwa sababu leo tumeipania hii mechi kwa sababu tuko vizuri, kikosi chetu kiko vizuri. Yaani hatuna wasiwasi. Yaani mechi yetu ya leo dhidi ya Yanga lazima tuwakanyage hawa Yanga.
Lazima.
Lazima tuwakanyage hawa Yanga.
Ungekuwa mshauri wa kocha katika upangaji wa kikosi, ungepanga kikosi cha aina gani? Nani angeanza, nani angekaa sub?
Mambo ya kumwachia mwamuzi kwa sababu Simba kama Simba huwezi kumwanzisha mtu yoyote kwa mechi iliyokuwepo hii, kwa sababu hii ni dabi ya Kariakoo. Mwamuzi ndo anaweza akajua. Tunamwachia Mgunda. Mgunda anaijua dabi, ameshafanya dabi. Kwa hiyo ili swala lote tunamwachia Mgunda kama mwamuzi wa leo.
Kama kawaida mzee wa kumlaza anamlaza tena na ndevu zake.
Onya haitakuja kutokea maisha kwa wingi, na pia nashukuru Mungu tumeamka salama, ila mechi ya leo lazima Yanga afe.
Alita lazima.
Yanga afe.
Asante sana.
Hilo halipingiki kwa sababu tumepania hii mechi. Lazima Yanga afe. Tukimkosa sana goli hizo 2
Mbili. Akipiga tatu unajua.
haiwezi kutokea. Hata goli moja haiwezi kutokea. Wakijitahidi labda watoe draw.
Bwana, shabiki wa Simba anakuambia bwana, akifungwa tatu na Yanga anajiua.
Simba hii
Lakini yeye atampiga goli hizi mbili.
goli 2.
Goli?
2.
Bwana, hapa ni Benjamin William Mkapa. Tumeweza kukutana na mashabiki wa pande mbili, Simba na Yanga, kuweza kujua pressure inaendaje kuelekea katika mchezo wa leo hapo baadaye, nikimaanisha Simba na Yanga. Mimi ni African Voice Bongo Trend. Usisahau kusubscribe, kulike, kuachia comment, lakini kushare. Wa leo baina ya Simba na Yanga. Kama unavyoona amepanga mstari kuweza kupata tiketi yao kuweza kuingia katika uwanja ili kutazama mtanange hapo baadaye baina ya Simba na Yanga. Napiga story na Blaza. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Haina noma.
Pressure ipoje kuelekea mchezo wa leo?
Pressure iko fresh, tuko fresh. Tunaamini tunaenda kuchukua pointi zetu, baadaye tunaenda tunakuwa washindi.
Mechi ya leo watu wengi wana hamu sana kuweza kuipata, kuitazama, kuburudika, lakini kuna wale ambao wana hofu kwamba leo mtani atanipiga, nitaishije, nitalalaje? Kwako vipi?
Kwangu nipo fresh, sina mbambamba. Najua nikiingia ushindi tunachukua. Kwa hiyo watani wajiandae. Nasikia wanajiita kuna Jini Bareke wanamuita hapo. Yule Jini Bareke tunampa tu pale Bangara na Mwamunyeto. Anamaliza show kila kitu.
Bangala?
Na Mwamunyeto.
Mtani anakufa ngapi leo?
Mtani anakufa 3-0 pale.
3-0. Kuna mmoja ya shabiki wa Simba anakuambia kama akifungwa goli 3 na Yanga basi anakufa. Wewe kwako wewe kupiga goli 3 na Simba inakuwaje?
Mimi nikipigwa goli 3 sifi na baki pale pale, lakini tutakuwa tu watani. Ila ushindi, mpira ni kuna mambo mengi. Mpira kuna ushindi, kuna kushindwa, kuna draw, pia yote hayo yanatokea.
Okay. Bwana, tunazidi kusonga mbele na tumeona mashabiki wengine wakipanga mstari. Hapa nipo na dada shabiki wa Simba. Dada, mambo?
Poa sana.
Mzima? Mechi unaonaje ya leo?
Kawaida tu mwanangu.
Pressure ikoje?
Mimi sina pressure.
Mtani akufa ngapi leo?
Amkutani au tunaua 4-0.
4-0. Mayele unamjua?
Mayele, mimi simjui Mayele.
Mayele unamjui?
Mimi namjua Chama.
Yule mzee wa kutetema?
Simjui huyo.
Kabisa. Hivi ukiambia bwana mchezaji gani wa Yanga unamuogopa? Mchezaji gani unamuogopa?
Mchezaji wa Yanga.
Hakuna.
Hamna neno Kabisa.
Kabisa. Aziz Ki?
Wapi?
Hamna chochote.
Kumbuke shuti lake ile la bunduki.
Hamna chochote.
Eti unakumbuka shuti la Aziz Ki?
Hilo mimi siliwazii.
Mshare, mshare.
Uliwazii?
Si.